Na habari yako?
Salama tu, hali yako?
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Bwana Karimu Abdi Njuga.
Bwana Karim, mechi saa 1 umefika sasa hivi. Kitu gani kimekufanya uwahi?
Mimi niwahi kwa sababu ukiwahi ndio vizuri, unatafuta sehemu nzuri ya kukaa.
Ushindi wa Yanga jana ina impact yoyote kwenye mchezo wenu wa leo ukiangalia kwa benchi la ufundi?
Mchezo wa jana wa Yanga sio mbaya, lakini mchezo wenyewe ndio hivyo, hawako vizuri, hawajakuwa vizuri sana kwenye mechi ya jana.
Tutegemee ushindi siku ya leo?
Leo wanapigwa nyingi tu, goli 5.
Goli ngapi?
Yanga wenyewe wanasema kwamba ni pointi 3 ndio inamata sasa hivi.
Ni sawa, lakini kuangalia na ubora kwamba wamesajili wamefanya nini, lakini unaangalia na kipimo chenyewe cha mchezo kilivyokuwepo.
Bwali
Timu yao sio mbaya.
Simba sio mbaya.
Sio mbaya, bado tatizo bado hawajakaa kwenye combination.
Tatizo ni nini unahisi? Aha. Na leo kuna uwezekano Bwalya na Mugalu kucheza leo.
Anaweza wakacheza leo, ngoja tuone, sijapata line up bado.
Au sio? Sasa
Ila wewe ungetamani labda kuwaona leo.
Ningetamani kuona kwa sababu tumesajili ili wacheze. Tuone viwango vyao vikoje.
Unawaambia nini wapinzani wako hao?
Jirani zangu wewe, kazi yao moja, wao kazi yao kusindikiza tu.
lakini wanasema sasa hivi wako vizuri.
Sawa, uzuri tutaona kwenye ligi, kuongoza kwa leo kwa muda tu.
Kina dada nao wamekuja kujitokeza leo, mambo mzima.
Poa, mzima.
Mechi saa 1 dada, mbona mapema?
Nimekuja mapema kwa sababu nimejipanga.
Umejipanga? Tutegemee ushindi leo.
Ushindi wa goli 3-0.
Goli 3-0. Unahisi nani leo watashinda? Maana tumeona mshinda 2-1, 1 1 1. Nani leo watashinda?
Simba
Nani mchezaji gani labda unahisi leo watashinda?
leo Morrison lazima tufungie.
Morrison.
Simba inacheza na nani leo?
Be na biashara.
Simba inacheza na nani? Na Biashara.
Biashara.
Aha, kuna wachezaji wawili ambao wanatakiwa sana kucheza, Mugalu na Bwalya. Unahisi wewe unatamani kujumuishwa leo katika kwenye kikosi?
Mi ningependa sana acheze Mugalu.
Mugalu. Aha. Unamzungumziaje ye nani Morrison?
Morrison kiukweli tunampenda, ila tunategemea leo atatuchezesha vizuri sana mpira.
Wapinzani wako Yanga wanasema wao wameanza ligi na wanaongoza ligi sasa hivi. Una neno gani kwao?
Kwa leo naweza nikasema wajipange kwa sababu tutatoka na ushindi wa 3-0.
3-0. Aha.
Bwana, habari yako?
Fresh, mambo vipi?
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Anafi Abdalla kutoka Mbagala za KM hapa.
Leo unacheza na Biashara, unautazama vipi mchezo?
Mchezo mgumu kwa sababu mpira sio mchezo ambao unaweza kuutabiri kabla hujacheza, lakini kwamba na imani kwamba tutashinda leo.
Mchezo mgumu na imani utashinda. Imani yako ipo wapi kwa kuangalia kikosi chako?
Kikosi kizuri tumesajili, tumechukua ubingwa mara tatu, unaona tuna wachezaji wazuri ambao wengine hatujatumia kitu, na imani leo wakianzishwa tutapata ushindi wa goli nyingi.
Unahisi nani ambaye hajatumika na leo akianzishwa ushindi utakuwa mwingi?
Wapo wengi, kuna Bwalya ambao bado hatujamuona na kuna wachezaji wengine ambao tuliwatumia msimu ulioisha, msimu bado hatujaonyesha makali yao, lakini na imani kila siku tunavyozidi kucheza na nini, ushindi mzuri upo.
Yanga jana akashinda na leo Azamu tuliacha anaongoza. Unaonaje ligi mwishoni mwa msimu huu?
Hao wanacheza tu, lakini mwisho wa msimu bingwa ni Simba tu, hiyo inajulikana.
Una neno gani la kumalizia kuhusiana na klabu yako leo?
Klabu yangu mimi naikubali na leo tunaitarajia kupata matokeo mazuri, ndio hayo. Tumejipanga, mwisho wa picha si ndio mabingwa.
Mbona kinyonge sana ndugu yangu?
Hamna, tunajua sio kinyonge wala nini haya. Ningekuwa kinyonge ningekuwa nyumbani, lakini mpaka nimekuja hapa basi ndio hivyo haya.
Au ndo mapema? Aha. Unategemea mabao mengi leo?
Mabao kuanzia matatu kuendelea, imani hiyo ipo.
Aha.